Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro ametoa pole kwa uongozi wa wilaya ya Kigoma kufuatia tukio la vifo vya watumishi sita wa idara ya afya waliofariki dunia kufuatia chombo walichokuwa wakisafiria kukumbwa na dhoruba kisha kuzama katika ziwa Tanganyika asubuhi ya leo Machi 13 mwaka huu 2026 katika kijiji cha Kalalangabo wilayani humo. Balozi Sirro amesema waliofariki ni miongoni mwa watendaji 18 walikuwa wakisafiri kwa kutumia chombo hicho kuelekea katika kijiji cha Kagunga wilayani humo kwa ajili ya kuendesha zoezi la chanjo na usajili wa bima ya afya kwa wote. Amesema kati waliofariki miili sita imepatikana huku wengine watatu wakiendelea kutafutwa kwa ushirikiano wa vyombo vya usalama na wananchi, huku akitoa tahadhari kwa watumiaji na wasafiri kupitia ziwa hilo kuzingatia tahadhari zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka GA Lens.